Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamoli, mbunge wa Segerea, sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 39 lipate majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamoli, mbunge wa jimbo la Segerea kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mwongozo wa kuanzishwa kwa shule yoyote ni pamoja na kuwepo kwa jengo la utawala ambalo litawezesha walimu hawa kuwa na chumba maalum cha kufanyia maandalizi kabla ya kufundisha, kwa maana staff room. Mheshimiwa Spika, shule za msingi Maendeleo, Bonyokwa, Kinyerezi Jaika na shule ya sekondari Kimanga hazina majengo ya utawala ambayo ndio huwa na ofisi ya walimu kwa maana ya staff room. Hivyo baadhi ya madarasa ya ziada yamekuwa yakitumika kama ofisi wakati serikali ikifanya utaratibu wa kujenga ofisi. Mheshimiwa Spika, ili kutatua changamoto ya ofisi za walimu katika jiji la Dar es Salaam, Ofisi ya Rais TAMISEMI tumeielekeza Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya utawala katika shule hizo.
Mheshimiwa Bonnah Kamoli, swali la nyongeza.
Pamoja na majibu mazuri ya serikali, Mheshimiwa Spika, kuna pesa ambazo zinakuja sasa hivi kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Sasa je, ni kwa nini serikali wakati inaleta hizo pesa ilete pamoja na pesa za kujenga ofisi za walimu? Kwa sababu kumekuwa kuna tofauti kubwa kati ya madarasa ambayo yanakuja kujengwa lakini walimu wanakuwa hawana ofisi. Na swali la pili, Mheshimiwa Spika, je, ni lini serikali itanunua furniture za ofisi ambazo zimejengwa na manispaa zipo tu na hazina furniture za walimu? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamoli, mbunge wa jimbo la Segerea kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mkakati wa sasa wa serikali ni kujenga na kuongeza madarasa katika maeneo ambayo yana uhitaji, na ndio maana katika miradi mikubwa ambayo tunayo sasa kwa maana ya mradi wa SEQUIP pamoja na BOOST, yote miwili kwa pamoja na thamani karibu ya trilioni 2.35. Sasa Mheshimiwa Spika, katika yale madarasa maeneo mengine wanajiongeza, tukipeleka madarasa mawili wanajenga na ofisi katikati, ambalo ni jambo jema. Na sisi tumekuwa tukipeleka vile vile fedha kwa ajili ya majengo ya utawala. Kwa hiyo sisi tutaendelea tu kuziagiza halmashauri kutenga fedha kujenga maeneo ya utawala, lakini ofisi nyingine waendelee kujiongeza kwa kuweka ofisi katikati ya madarasa ambayo tumekuwa tukiyapeleka huko. Lakini kuhusu furniture, nafikiri ni maelekezo yetu pia kwa halmashauri zote nchini kuwapatia furniture kwenye staff rooms zote za shule katika maeneo yao. Asante sana Mheshimiwa Spika.